Nimekuwa makini hapa nikifuatilia uwasilishaji wa bajeti ya serikali kwa mwaka wa 2023/2024. Kimsingi bajeti hii imenigusa sana katika swala la maendeleo ya kijamii, katika kuimarisha miundombinu ya barabara, madaraja pamoja na ujenzi wa vituo vya afya pamoja na zahanati. Kwa kweli bajeti hii naamini inakuja kumgusa kila Mtanzania kwa namna moja ama nyingine.
Kwanza nipongeze serikali kwa kuwasilisha bajeti kutoka trilioni 41 mpaka trilioni 44. Mimi imenigusa moja kwa moja. Kwanza ukiongelea kwenye sekta yangu ya ufugaji wa samaki, serikali nimeona kabisa imependekeza kuziongezea nguvu taasisi za kifedha, wakaiongelea kabisa Benki ya Kilimo iwape pesa waweze kutukopesha sisi wakulima pamoja na wafugaji wengine. Kwa hiyo nina imani kabisa hii inaenda kutugusa moja kwa moja. Lakini kitu kingine ambacho kimenigusa kama mjasiriamali, serikali imeongelea sana kuhusiana na taasisi za serikali kufungia biashara. Hii imenigusa moja kwa moja kwamba sasa biashara zitakuwa huru na serikali itakuwa inakusanya kodi yake na biashara zitakuwa salama. Lakini la tatu, nimeona serikali imeongelea sana kuhusiana na kodi ya ongezeko la thamani VAT. Imependekeza kutoka milioni 100 mpaka milioni 200. Sasa hii inaenda kumpunguzia mfanyabiashara wa kawaida zile kashikashi hadhi ya kuhangaika na VAT. Kiujumla, mapendekezo yangu bajeti nimependezwa nayo, ninaiamini na ina imani inaenda kumgusa kila Mtanzania.
Kiufupi nimependezwa na nimeipenda. Lakini nimeguswa kwenye kipengele cha ajira. Ukiangalia kikosi cha nguvu kazi mwaka 2014 ambacho kimefanya utafiti wake kutoka ukosefu wa ajira kwa vijana kuanzia miaka 15 mpaka 35 kimetoka asilimia 10.5 kuja mpaka asilimia 9.3. Na najua mama tunamwamini sana na tunampenda sana na kazi yake tunaiona. Kulingana na bajeti ilivyo, tuna imani ukosefu wa ajira kwa vijana utaendelea kuisha au utashuka kabisa uje mpaka asilimia za chini kabisa.
Nimesikiliza bajeti inayosomwa pale bungeni kwa mwaka huu 2023. Nikisikia sana hii nani yani bajeti, yani nakuwa bado kama sijapata picha vizuri ukilinganisha na bajeti zile za miaka miwili nyuma. Manufaa yake ni kama hatuyaoni sisi wananchi wakati ya moja kwa moja. Ila nachokiona bajeti ya nani yani mwaka huu, naiomba sana serikali izingatie vitu kama vitatu. Kweli bajeti itulenge kweli sisi wananchi wa maisha ya kati. Ukiangalia upande wa shule, kweli serikali imenania nitangaza elimu bure sahihi, lakini hii elimu bure hatuoni sana ikitunufaisha sisi. Unaona kwa sababu gani? Michango bado ipo.
Kuhusiana na budget moja kwa moja, mi naona kwa sisi watu wenye tunaishi chini ya dola 1 ni kama tunakuwa kama hatuelewi. Ukianza kuangalia, tukienda mahospitalini, ukiandikisha tu jina ni zaidi ya matibabu. Kwa mtu mwisho wa siku unajikuta kwamba yani budget inavyosomwa na the way mnavyoishi mtaani vitu viwili tofauti, kwa sababu budget inatakiwa itulenge moja kwa moja sisi maskini, yani Watanzania maskini tunaishi chini ya dola 1, ile itakuwa inatusaidia na itulenge sana kwenye swala zima la afya. Tunashukuru serikali kwenye upande wa elimu imeshaweza kumaintain, na ndio maana kuna elimu bure. Kama ni michango basi iko midogo sana au michache kwa ujumla. Ila kwa kifupi mimi nadhani tu budget ilenge sana kwenye masuala mazima hasa ya afya.
Upande wa tozo naona kama vile zile tozo hazipelekei kwamba ile budget kukamilika. Kwa hiyo wangetafuta vyanzo vya uhakika ambavyo vinaweza vikafanya ile budget walioipanga ikatekelezeka au ikakamilisha ile mipango yao kabla ya mwaka wa bajeti mwingine kuisha. Kwa sababu tozo hizi ni kama vile unakadiria kitu ambacho huna kama utafanikiwa. Kwa sababu watu wasipofanya miamala manake mpango umefeli. Lakini tungekuwa na vyanzo vya mapato vya uhakika kwamba hiki mpaka kufika mwisho wa mwaka wa bajeti kile kitu ambacho tumekusudia tutakipata na ile mipango yote tuliyoipanga itakamilika kwa wakati.
Azam TV, burudani kwa wote.